And this is Tanzania, the Royal Tour.
Inaelezwa tangu filamu ya The Royal Tour Tanzania izinduliwe nchini, filamu iliyoigizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka mara kwa mara kila iitwapo leo.
It's a nice viewpoint. Yeah.
Hapa ni katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi iliyopo mkoani Kilimanjaro, na tumezungumza na kamishna msaidizi wa hifadhi hii Emmanuel Mwirana, anatanabaisha hayo vyema.
Katika mwaka wa fedha 2021/2022 idadi ya wageni ilidouble, na hii inatokana na jitihada mbalimbali za utangazaji, lakini na uzinduzi wa filamu ya Kitanzania ya The Royal Tour iliyozinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwaka 2022/23 kuanzia mwezi Julai idadi ya wageni pia imeendelea kuongezeka na kukua. Kwa mfano, mwezi Julai tulipata wageni 1212, idadi ambayo ni zaidi ya mara mbili ya idadi ya wageni tuliopata kipindi kama hicho mwaka wa fedha uliopita. Na mwezi Agosti tumepata wageni 658, idadi ambayo ni kubwa ukilinganisha na ya 498 tuliyopata mwezi kama huo mwaka ule wa fedha uliopita. Kwa hiyo kwa kifupi, kumekuwa na ongezeko kubwa la wageni, na tofauti na kipindi cha nyuma idadi ya wageni kwa sasa hivi wanaongezeka pia ni wageni wa nje. Kwa hiyo tunapata wageni wa ndani na wa nje, japokuwa idadi ya wageni wa ndani ni wengi, lakini idadi ya wageni wa nje pia imekuwa ikiongezeka, jambo ambalo limekuwa likisaidia kukua kwa mapato ya hifadhi, lakini vile vile na shirika kwa ujumla.
Tuna mradi wa utalii wa faru ambao uko mahususi kwa ajili ya watalii, jamii, wanafunzi, lakini pia watafiti kutembelea na kuona wanyama hawa ambao ni adimu. Mradi huu ukifika utaweza kuona faru kwa urahisi na kwa ukaribu kabisa. Lakini pia mgeni anaweza kafanya utalii wa usiku ambapo atakuwa kwenye gari yake, tutampatia ulinzi, ataweza kutembea na kuona wanyama mbalimbali ambao mara nyingi sio rahisi kuwaona mchana, lakini ataweza kuwaona usiku.
Baada ya kuzungumza na kamishna msaidizi wa hifadhi hii, Daily News Digital ikataka kufahamu, je, miundombinu ikoje hasa katika nyanja ya usafirishaji ili kuweza kurahisisha usafirishaji wa watalii wanapotaka kutembelea vivutio hivi.
Kwa sasa hivi miundombinu ya hifadhi imeboreshwa vizuri sana kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko, ambapo hifadhi ya taifa ya Mkomazi ni moja ya wanufaika wa fedha hizo. Katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi tumeweza kuboresha miundombinu kwa kujenga lango jipya la kuingilia wageni. Tumeweza kuboresha barabara zaidi ya kilomita za mraba 146. Tumeweza kujenga miundombinu ya barabara kama drifts na culverts. Lakini zaidi tumeweza kukarabati viwanja vya ndege viwili, kuweka sheds na vyoo kwa ajili ya wageni. Miundombinu hii imebadilisha sura nzima ya hifadhi, na kwa wageni wanaokuja sasa hivi wanafurahia kutalii hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Kwa hiyo maboresho yaliyofanyika kupitia fedha hizi za uviko, lakini vile vile na fedha za miradi ya maendeleo kwa kipindi husika vimeweza kuboresha njia na miundombinu ya hifadhi na kuboresha utoaji huduma kwa wageni kwa kiwango cha kimataifa.
My name is Kay Trotman. They call me Safari Kay. I'm from California, USA. So we chose Mkomazi because we'd been hearing a lot about it, and I heard that it was pretty close to Arusha because I was staying in Arusha. So I wanted to do something different so I could see whether this would be something my guests would be appreciative of and would like to come. And so I was here in May, but I only did a day trip. And we saw the breeding rhinos and the tourist rhinos, which was fantastic. But we didn't have time to see the park itself. The Royal Tour Tanzania?
The Royal Tour.
Well, I actually didn't. I was in Tanzania when she was in America, when your president was in America. And I was interviewed in the crater about our experience in the crater, and I had my group with us. Of course, they were very happy because my driver had taught them Jambo Bwana, so they were able to sing the whole song. That was great. But they were fascinated that they were able to talk and put their ideas and what they thought of Tanzania on tape, because now they're all over the internet, and so they love it. And it was a great opportunity. But anytime I get a chance to promote Tanzania, I'm the one to promote it because they have Tanzania, I'm telling you, I don't want to say this against any other country in Africa, but I think Tanzania's got it going on.
We heard a lot of good stuff, and it's a park which is not visited very often. So we wanted to see a park which is a little bit less busy. And we had some friends, they recommended us to come here. So we are very curious and we would like to see everything what we can see today.
It's nice to come here and do the mobile camping and see the animals. So it's really nice. I've been here in 2019 and I can see the difference in the park now. A lot more animals than before COVID, which is nice to see.
Hifadhi hii ya taifa ya Mkomazi iliyopo hapa mkoani Kilimanjaro ina takribani kilomita za mraba 3245, lakini pia wale wanyama wakubwa watano, Big Five, wanapatikana hapa ndani ya hifadhi hii. Lakini si kupatikana tu, unaweza ukawaona kwa karibu, akiwemo simba, faru mweusi, nyati, tembo pamoja na chui. Kutokea hapa katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi iliyopo mkoani Kilimanjaro, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hii ni Daily News Digital.